Hapa pamekuwepo na upotoshaji wa makusudi sana kwamba DP World itakuja na itamiliki ardhi ya Tanzania kwa kununua. Hapa ndipo wapingaji wanasema ardhi yetu imeuzwa. Nataka mfahamu ya kwamba kwa mujibu wa sheria ya bandari, sheria namba 17 ya mwaka 2004 kama ilivyorekebishwa, mwenye haki ya kumiliki ardhi na maeneo ya bandari ni TPA, Tanzania Ports Authority. Chini ya kifungu cha 12, TPA inaweza kuingia mikataba ya ushirikiano na sekta binafsi ya kukodisha au kupangisha na kuendesha maeneo ya bandari. Makubaliano haya yamesema wazi chini ya kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 2 kwamba haki ya ardhi itakuwa ni kwa mujibu wa sheria za Tanzania, na moja ya sheria hizo ni sheria ya TPA, kwamba ndiyo inayomiliki ardhi zote za bandari hapa Tanzania. Hakuna mwanasheria ambaye hajui utaratibu wa sheria za Tanzania katika kumiliki ardhi. DP World watakuwa na haki ya kutumia ardhi ya bandari chini ya utaratibu wa derivative rights, yaani haki ya kutumia kupitia mgongo wa TPA au TIC kwa namna yoyote itakavyokuwa, as the case may be. Huu ndio utaratibu wa sheria za kumiliki ardhi kwa Tanzania, na hamna mgeni anayeruhusiwa kumiliki ardhi isipokuwa haki ya kutumia kupitia TIC au TPA kwa kukodishwa. Ndugu zangu, kuna mtazamo wa kisheria kuhusu mtazamo wa sheria kuhusu makubaliano kuridhiwa na Bunge. Ibara ya 23 ibara ndogo ya pili ya makubaliano huu ya mkataba huu wa DP World inasema inahitajika kwa haraka iwezekanavyo makubaliano hayo kuridhiwa. Hapa kwetu Tanzania, wenye mamlaka ya kuridhia makubaliano haya ni Bunge chini ya ibara ya 63 ibara ndogo ya 3C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bunge ndicho chombo ambacho kinawawakilisha wananchi. Bunge letu limeridhia makubaliano hayo baada ya kuyajadili kwenye vikao vyake na kwamba imeona yana manufaa kwa umma wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kilichofanywa na bunge letu kwa msingi huo ni sahihi kwa mujibu wa katiba yetu na makubaliano yenyewe. Mtazamo wa sheria kuhusu serikali kusaini makubaliano na baada ya kuridhiwa na bunge. Serikali chini ya rais ndiyo yenye mamlaka ya kuingia katika mikataba yote nchini na kusimamia utekelezaji wake. Pia serikali ndiyo yenye mamlaka ya kutambua na kulinda maslahi ya umma na maslahi ya taifa. Serikali pia ina mamlaka ya kuandaa sera za uchumi na kusimamia utekelezaji wake.
Naenda kwenye faida.
Bila ya kuwachosha sana, naomba sasa nielezee faida za kuingia kwenye haya makubaliano ambazo kama nchi tutakuwa tumeyapata na kunufaika nayo. Faida za kuingia makubaliano haya zipo nyingi na kwa isivyo bahati hazielezwi kwa wananchi wazi wazi. A, kuna faida za kiuchumi, yani economic benefits. Hapa mtaona kwamba mzunguko wa fedha utaongezeka. Kusudio la DP World ni kuhakikisha ndani ya miaka 10 zinapita bandarini tani milioni 50. B, ufanyaji kazi bandarini utakuwa ni mwingi, yani utaongezeka kiasi kwamba mitambo itakuwa haichakai na hivyo kupunguza gharama za matengenezo. Kwa sasa bandari yetu inahudumia kontena zipatazo takriban 800,000 kwa mwaka, na matarajio ya baada ya mkataba huu kuanza kufanya kazi, DP World ni kuhudumia kontena milioni 2, si chini ya milioni 2 kwa mwaka.
D, kama inavyofahamika kwa sasa tunajenga reli ya SGR ambayo kwa vyovyote iwavyo haiwezi kuhudumia abiria tu bali pia itahudumia na mizigo. Tunahitaji mizigo mingi bandarini na hivyo uwekezaji huu ni muhimu ili kuilisha reli yetu ya SGR. E, DP World wataendeleza sehemu nyingine za biashara, yani processing zones. Hii maana yake itaongeza nafasi za ajira. F, sasa hivi bandarini wafanyakazi hawatoshi kwani zinafanyika shifti 2 kwa 3. Uwekezaji huu utasaidia kuongeza nafasi za ajira kama ambavyo ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza C ya makubaliano hayo inavyoeleza. G, wakati sasa hivi meli inasubiri kuanzia siku 6 kuweza kuingia bandarini kupakua mzigo, uwekezaji utasababisha meli kutosubiri hata kwa zaidi ya siku moja na hivyo kupunguza gharama za demurrage ambazo zinaenda moja kwa moja kwa mlaji. Ndugu zangu, muhimu zaidi ni mifumo ya bandari kusomana. Uwekezaji huu utawezesha taasisi na sekta zote zilizopo bandarini kusomana kwa wakati mmoja, kuanzia TRA, TBS, TPA, TPA na kadhalika na kadhalika, kama ambavyo Appendix 1 ya mkataba inavyoeleza.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.